Baada tu ya siku chache aliyekuwa manager wa Eric Omondi ambaye pia watu wengi tu zaidi waliweza kumcapture kule Kibera akiwa anaonekana kana kwamba alikuwa anaokota vitu akiuza, kitu ambacho pia kiliweza kucapture attention ya watu wengi pale katika social media, kitu ambacho pia kimeweza kuchukua attention ya Eric Omondi na kuweza kumtafuta aliyekuwa manager kwake ambaye pia anajulikana kama Isindu, ambaye pia alikuwa msanii wa gospel hapa nchini Kenya, ambaye pia aliwahi kuweza kuimba nyimbo ambayo pia inajulikana sana kama Kumjua Yesu Ndio Ubabe. Kumbuke alikuwa manager wa Eric Omondi kwa muda mrefu zaidi kuanzia 2011 mpaka 2017, lakini baada tu ya hapo aliweza kupart ways na kila mtu akaenda shughuli zake. Eric Omondi akaenda zake na manager wake akaenda kwake, lakini hivi majuzi tu katika video fulani ambayo pia iliweza kusambaa pale katika social media, ambayo pia watu wengi tu zaidi waliweza kumtag Eric Omondi wakimwambia tu manager wake sasa hivi anaokota maybe karatasi kule Kibera, ama amekuwa anafanya kama vile tu tukiweka vizuri kabisa mtu ambaye pia anachukua zile chuma akipimisha, kitu ambacho pia kiliweza kucapture attention ya Eric Omondi na akaweza tu kuweza kumtafuta na kusema kwamba angeweza kumsaidia, na Eric Omondi tu ameweza kutafuta mwisho wa siku Isindu na kuweza kumpata na kuweza kupost pale katika social media kuweza kusema kwamba tayari ameweza kupata manager wa kwake, ama former manager wa kwake ambaye pia anajulikana kama Isindu, na tayari tu ameweza kuanza njia ya kuweza kumsaidia, kwa sababu Eric Omondi tu watu wengi tu zaidi wanamfahamu kwa kuweza kusaidia watu wengi wengi sana hapa nchini Kenya, na walikuwa wanashangaa inakuwa kuaje mpaka manager wa kwake amefikia mahali ambapo hawezi jisaidia kabisa, kitu ambacho pia watu wengi walimwambia Eric Omondi aweze kuenda with speed kumsaidia manager wa kwake. Na Eric Omondi ambaye pia ameweza kusema kwamba licha ya former manager wake Isindu kusema kwamba hataki kuenda rehab, bado tu anajaribu njia nyingine ya kuweza kujaribu kuweza kumsaidia, kwa sababu tayari mwenyewe amesemekana kwamba hataki kuenda rehab kabisa kuweza kusaidika. Lakini Eric Omondi amesema kwamba ataweza kuhakikisha kwamba ameweza kuchukua the next step, kujaribu njia nyingine ya kuweza kumsaidia hata kama ni financially, ili aweze kusaidia wazazi wake na watoto wake na mke wake ambaye pia sasa hivi yuko na yeye. I'm sorry kwa kusema wazazi wake. Kwanza Eric Omondi ameweza kusema kwamba Isindu hana wazazi kabisa kwa sababu aliweza kuwapoteza, na ni kitu ambacho pia kiliweza kumwacha kwa familia kama mtu ambaye pia walikuwa wanamtegemea sana. Ni issue ambayo pia tunafollow pale katika social media. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ili tuendelee kupatia story ambazo
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
with the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.